Huyu dada anaitwa Ana Laura, akiwa anatembea kwa madaha, ghafla anakuja jamaa na kuanza kumnyang'anya pochi yake, naye hakukubali kizembe, wakaanza kuvutana unaambiwa. Ghafla Ana Laura akamuona ex wake akiwa na mpenzi wake mpya. Ana Laura akamvuta mwizi pembeni na kuanza kumkisi, huku akimwangalia ex wake kwa jicho la wizi. Mwizi mwenyewe akawa anashangaa, huyu dada vipi tena? Vini akasogea na kuuliza, Ana Laura unafanya nini hapo? Ana Laura akajifanya kushtuka unaambiwa, akamwambia, oh Vini, habari yako? Nilikuwa sijakuona, unafanya nini hapa? Vini akaonekana kama amepata wivu kidogo, akamuuliza huyu ni nani? Mwizi akataka kujibu, Ana Laura akamuwahi asije akaharibu mchezo kabisa. Akasema ni boyfriend wangu. Akamshika mkono na kusogea karibu na akina Vini, akasisitiza tena ni boyfriend wangu. Ila mtu akiwa anaongea uongo akijibu anaona kama hajaeleweka hivi, anarudia tena kusisitiza kwa mkazo. Basi bwana Boni Hiahia ikabidi aunge trela tu, maana kesha tambulisho kuwa ni boyfriend wa mtu, atafanyaje sasa? Akawasalimia kisha akawaambia naitwa Joash. Vini akauliza ni boyfriend wako kuanzia lini? Joash kwa kujiamini akasema miezi 2, huku Laura akisema tuna wiki 2. Yaani wapenzi wenyewe wajui walianza mahusiano yao lini, ila uongo bwana. Vini na mchumba wake wakabaki tu anawashangaa. Laura akaanza kujichekesha akasema, unajua nini? Sisi tumeonana miezi 2 iliyopita, ila tumeanza kudeti wiki 2 zilizopita. Vini kawivu kakaanza kumuingia unaambiwa. Akamwambia, naona umepata boyfriend mpya haraka sana, ila wanaume bwana. Sasa alimwacha akataka abaki single milele au? Laura akajibu kwa hasira akasema, swadakta kabisa, ni sawa tu na wewe umetafuta mwanamke haraka sana. Vini akasema hapana, sio sawa, nimekutana na Sue hivi majuzi tu, si ndio? Akamuuliza Sue. Sue akasema ndio, sio kama unavyofikiria. Ila haka Kasue kanaonekana ni kajanja janja sana, si unakaona mwenyewe. Basi bwana. Vini akamuuliza Joash, unafanya kazi gani? Joash akataka kujibu, Laura akamdakuza akasema huyu ni msaidizi wangu. Sasa huyu Joash sijui alitaka kusema yeye ni mwizi. Sasa aone anashindana na mtu amevaa suti jamani. Vini akasema haiwezi ikawa hivyo kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja na sijawahi kumuona. Laura akasema hata hivyo ni kwa sababu huwa namficha sana, ni mgeni na ana ufanisi mkubwa sana. Vini akasema vizuri Joashi, tutaonana hivi karibuni ofisini. Joashi akampungia mkono Vini ili aendelee na shughuli yake ya kuiba mkoba, maana anaona wanamchanganya tu. Laura akakasirika akamwachia mkoba alafu akamvuta pembeni. Joashi akataka kukimbia, Laura akamvuta akamnyang'anya pochi yake. Joashi aka Boni Hiahia akamuuliza, wewe una tatizo gani? Au unataka kisi lingine nini? Laura akasema hapana, sio kitu ninachokipenda, ila inatakiwa unisaidie kwa sababu kama hautafanya hivyo nitaenda polisi, nitawaeleza ulivyojaribu kuniibia. Boni Hiahia akamwambia nisikilize mpenzi, lile kisi lilikuwa zuri kweli, inatosha bwana, usicheze na mimi. Laura akasema safi, ulifanya msaada mzuri kwangu, hauna chaguo lingine kwa sababu kama hautofanya hivyo mambo yako yataenda vibaya sana. Joashi akamuuliza umechanganyikiwa nini? Laura akasema inawezekana, lakini kama unataka usipatwe na shida ni vizuri ukafanya ninachokuambia. Joashi akasema vizuri, kama nikijua sina chaguo lingine, ni kitu gani unataka kutoka kwangu? Laura akasema nataka ujifanye ni boyfriend wangu na pia ni msaidizi wangu. Vini alikuwa ni mume wangu, hawezi kujua kuhusu kilichotokea hivi punde, kama ilikuwa ni mchezo wa kuigiza. Joashi akajiongeza unaambiwa, akamwambia mpenzi, malkia wangu, usikasirike, lakini sijali kuhusu jina la igizo lako, hilo ni tatizo lako. Ana Laura akasema kama atajua kuhusu hili kwamba haya yote ni uongo, kisia ni nani ataenda kuishia jela. Boni Hiahia akamwambia hiyo haiwezi kutokea kwangu. Ana Laura akamuuliza kwa nini unalalamika sana? Ni jambo la siku 4 tu na nitakulipa. Boni Hiahia akaona hii ndiyo stori bwana, akamwambia hii nzuri, ehe, ni kiasi gani tunazungumzia hapa? Ana Laura akamwambia tuseme mara 100 zaidi ya nilionayo hapa. Joashi akasema nimekubali kuwa boyfriend wako. Akaanza kumkumbatia. Ana Laura akamwambia unahitaji nguo mpya, haya tuondoke. Wakaenda kubadilisha unaambiwa. Basi bwana, Joashi akaja akiwa amevaa shati vifungo vimepishana, huku tai akiwa ameegesha tu. Ana Laura mwenyewe akashtuka, akamuuliza Joashi, unavaaje shati kama umefumba macho? Joashi akasema sisi Boni Hiahia hatupendi nguo za hivi bwana, hadi nahisi kuumwa. Ana Laura akamwambia Unajua nini? Chukua ukavae hizi, nimenunua zikiwa tayari, ni kuvaa tu. Joashi akaona anasumbuliwa tu, hizi nguo sio mambo zake kabisa, akaenda kubadilisha. Baada ya muda Joashi akarudi akiwa amependeza kweli kweli, hadi Ana Laura akawa anamsifia unaambiwa. Joashi akasema, kwa nini? Ana Laura akamuuliza, kwa nini nini? Joashi akasema, unataka kumfanya ex wako apate wivu? Ana Laura akamwambia, usijali, hili jambo halikuhusu. Labda niseme kwamba Vini ni ex wangu na unajua nini? Ni hadithi ndefu. Yaani Ana Laura hakutaka kuendelea na hii hadithi. Hilo jambo lilionekana linamuumiza kweli kweli. Ikabidi abadili mada, akasema, unaonekana ni mdadisi sana. Unaweza kuniambia kwa nini unaiba? Joashi akamwambia, mama yangu ni mgonjwa sana. Ana Laura akamuuliza, kweli anasumbuliwa na nini? Joashi akasema, anasumbuliwa na moyo, inatakiwa afanyiwe operation na ni gharama sana. Nilijaribu kutafuta kazi nikakosa, kwa hiyo ndio hivyo, sikuwa na chaguo lingine. Ana Laura akamuonea huruma sana, akamwambia, sikuwa najua, pole sana, ila usijali, nitakusaidia. Basi Joashi ikabidi amwambie waondoke, watachelewa, maana hizo stories zilikuwa ni chungu kwake. Akaona asije akaanza kulia bure. Basi walivyofika ofisini, Joashi akaanza kupata hofu, akamwambia Ana Laura hii sio dunia yake kabisa. Bibia ikabidi amtulize mchizi. Jamaa akasema, sijui huwa wanaongeaje wala wanafanyaje, itakuwa ni vizuri kama nikiondoka, sahau kuhusu kunilipa. Joashi akataka kuondoka, maana alianza kuona asije kaibika bure, mtu mwenyewe kaishia darasa la kwanza B. Ana Laura akamvuta akamwambia, usifanye hivyo Joashi, umeshafika hapa, hutakiwi kurudi nyuma tafadhali. Joashi akamwambia, sipo tayari. Wakiwa wanaongea hivyo, ghafla anafika Vini akiwa na girlfriend wake. Da, huyu Joashi hatomwaga mboga kweli, maana mjengo tu umemtishia. Wakianza kumuongelesha Kiingereza, je, si atazimia huyu? Basi bwana, Vini akasema, wow, Ana Laura, naona kweli upo na msaidizi wako mpya. Ulikuwa unajitosheleza sana, nini kimetokea? Ana Laura akasema, siwezi kushughulikia kila kitu peke yangu, badala yake Joashi amekuwa msaada mkubwa kwangu. Huo msaada wenyewe unatetemeka kimoyomoyo, unaambiwa. Sijui huwa unamsaidiaje. Vini akasema, sitaki kuamini kabisa. Akawa anawaangalia Joashi pamoja na Sue walikuwa wanatazamana sana. Akawauliza, nyinyi wawili mnajuana au? Sue akawa anajichekesha huku akisema, hapana, ni mawazo yako tu mpenzi wangu. Joashi naye akakazia akasema, ni kweli ni makisio yako tu, sisi wala hata hatujuani. Sue akaona mambo yameanza kuwa mengi, akamshika mkono Vini na kumwambia, mpenzi, tunaweza kuondoka. Lakini Vini alionekana kama wivu umeshamjaa hadi kwenye komwe, naambiwa. Vini akakubali, ila kabla hajaondoka akamwambia Ana Laura, tutaonana hivi punde, mtunze sana huyo msaidizi wako mpya. Ana Laura akasema usijali, wakaondoka zao. Ila Ana Laura anaonekana hana raha kabisa, akamwambia Joashi, naweza kukuuliza kitu? Unahisi Vini na mimi hatutorudiana milele? Muda mfupi uliopita nimegundua ana wivu kidogo ndani yake, na hii ndiyo sababu nataka. Akiwa anaongea akagundua kama Joashi hayuko upande wake, ana mawazo mengine kabisa, wala hata amsikilizi. Ikabidi akatishe mazungumzo na kumuita Joashi. Akamwambia, kiukweli nafikiri hastahili kuwa na wewe kwa sababu wewe una akili, una nguvu na ni mzuri pia. Sijui kwa nini anaruhusu uende. Jamaa alitiririka, unaambiwa. Kumbe alikuwa anamsikiliza bwana. Ana Laura akasema, ni kwamba bado nampenda Joashi, sijasahau, na mbaya zaidi yeye tayari na mwanamke mwingine na mimi bado nipo hapa. Ana Laura akaongea kwa uchungu kweli hadi akashindwa kuendelea. Inaonekana anampenda sana jamaa, ila mapenzi haya, unayempenda naye ana mtu wa kumpenda. Ni bora tu kumpenda mtu bila kusubiri akupende. Ukichoka unaacha, si lazima akupende. Basi bwana, Ana Laura akaondoka huku akiwa analia tu, naambiwa. Joashi akajaribu kumuita bila mafanikio. Akaanza kujilaumu, akawa anasema, kwa nini nimeongea haya yote? Upande wa pili Sue akawa anatembea haraka, hataki hata stori na huyo mpenzi wake. Vini akakimbia na kumvuta mkono, akamuuliza, unaweza kunielezea ujinga gani ulikuwa unaendelea pale? Sue akamwambia, hakuna kitu chochote Vini, nilihitaji muda kidogo tu, isitoshe nina njaa sana. Yaani Sue akawa anajaribu kubadili mada, lakini Vini akamwambia, unajua sana kwamba sipendi kudanganywa, si ndio? Sue akamwambia, Vini usiwe hivyo bwana, angalia nimekwambia hakuna kitu kilichoendelea. Hata hivyo nina njaa sana, kwa nini tusiende kula? Niko sawa na kuapia. Basi bwana, si unajua tena mambo ya penzi jipya, maugomvi madogodogo mnakuwa mnayapotezea tu. Subiri sasa yakomae.
Basi bwana Vini akamwambia kama usemavyo na kuamini. Wakawa wanaenda kula. Ana Laura kwa upande wake ni kilio tu, akawa anamwambia jamaa, siwezi kustahimili hili tena. Joash akawa anamwambia usilie, wewe ni mtu mzuri sana, haitakiwi uwe unalia kwa sababu ya hawa watu ambao hawathamini hili. Ana Laura akamwambia wewe hata uelewi, siwezi kuishi bila yeye, sijui hata nifanyaje Joash, nilimpa kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani kiufupi Ana Laura alimpa kila kitu, kila kitu. Sijui ni nini, mi sijui. Basi bwana Joash akamwambia sijui mengi kuhusu mambo haya, lakini wanasema kupenda pia ni kuachilia au kitu kama hicho. Wakiwa wanazungumzia hilo, akaja jamaa mgeni akiwa ameshika faili, akauliza wewe ndiye Miss Ana Laura Losi? Ana Laura akamwambia ndiyo ni mimi, niambie unataka nini? Jamaa akamwambia ninatoka Maika Finance and Loans na inaonekana kuna deni linalohusiana na Vini Cooper. Imekuwa zaidi ya miezi 6 bila malipo na deni hili linahusiana na biashara hii. Kwa jinsi Ana Laura anavyompenda na kumwamini Vini, akamwambia haiwezi ikawa hivyo. Vini siku zote yupo makini kwenye malipo. Kwa upande wangu sijui unachozungumzia hapa. Jamaa akasema inaonekana si mara yake ya kwanza anapuuza madeni yake kwa namna hii, na kibaya zaidi ni kwamba hapokei simu zetu. Joash akamwambia Mr. Cooper hayupo hapa, mnaweza kurudi baadaye. Jamaa akasema sawa, samahani kwa usumbufu, nitarudi kesho kuongea naye yeye mwenyewe. Kisha akaondoka. Kumbe Vini huwa anakopa kimya kimya kwa kutumia dokumenti za ofisi na alipi, unaambiwa. Ana Laura akatamani alichoambiwa kisiwe cha kweli, akawa anamwambia Joashi, hii haiwezekani, au labda wamekosea. Joashi akamwambia pole sana, ila nina wasiwasi baada ya haya yote ulikuwa haumjui vizuri Vini. Basi Ana Laura akawa analia tu, naambiwa, maana mapenzi yake yalisababisha asione mabaya ya Vini. Kweli mapenzi upofu. Upande wa Vini na Sue wao wakawa wanaendelea kuenjoy tu, naambiwa, na kupeana mazawadi ya gharama. Yaani kumbe anakopa aje kumnunulia mpenzi wake vitu vya gharama, ila mapenzi bwana. Ana Laura na Joash ikabidi waende kwenye ofisi ya Vini kinyemela. Akamwambia Joash awe anaangalia kama kuna mtu anakuja. Ana Laura akatafuta faili na kulikuta. Alikuta Vini amekopa sana hela kupitia kampuni. Kifupi Vini ni mwizi aliyejificha kwenye suti. Joash akamuuliza, kwa hiyo tunafanyaje bosi? Ana Laura akamwambia, licha ya haya yote bado nampenda, sitaweza kumshtaki. Mapenzi shikamoo. Mimi nikifikia hatua hii naombeni mnifungie kamba ngumu, itakuwa nimekuwa sio wa mzee Kikala jamani. Joash akamwambia Ana Laura, huyu mwanaume hakufai, si unaona alichokifanya? Ana Laura kama akaanza kuelewa hivi, akamwambia upo sahihi Joash, sitaendelea kumlinda na unajua nini, naomba USB. Akachukua na kuanza kuseti kitu kwenye kompyuta huku akiapa kwamba hatoacha Vini aendelee kufanya huo ujinga. Ghafla Vini akawa amefika, unaambiwa. Wakashindwa kutoka maana alikuwa ametokea karibu na mlango. Ikabidi tu wabaki umoumo. Akawauliza mnafanya nini kwenye ofisi yangu? Ana Laura akawa anajing'atang'ata tu naambiwa. Akasema nilikuja kukuona kwa sababu nataka kuongea na wewe kitu cha muhimu sana, lakini naona uko busy, kwa hiyo nitarudi baadaye. Joash naye ikabidi agongelee nyundo. Akasema ndiyo, inatakiwa kwanza tuende tukale chakula cha mchana, samahani sana na kwa heri. Wakawa wanaondoka huku wakijishuku naambiwa. Vini na Sue wakawa wanawaangalia tu. Vini akasema hii ni maajabu, ila achana nao, naomba unisaidie kupitia baadhi ya taarifa. Akamwambia Sue. Sue akasema sitaki mambo mengi mpenzi, mimi sikuja kwa ajili ya kazi, nilikuja kwa ajili yako. Vini akamwambia siwezi kufanya hivyo peke yangu. Sue akamwambia mpenzi, usiwe hivyo, nahitaji upendeleo kidogo, nataka unipe hela, nataka nikanunue makeup, nikalipie gym na nataka ninunue nguo pia. Yaani kifupi Sue yupo kwa ajili ya starehe tu, mambo ya kazi sio mambo zake kabisa. Yaani Vini katupa dhahabu kapata kacha, na mapenzi yalivyo na upofu, Vini hata hakujali. Akamwambia ngoja niangalie kwenye akaunti ya kampuni nikufanyie muamala. Hapo Sue akawa anajichekelesha tu. Sasa Vini kuangalia hivi akakuta akaunti imefungiwa, hawezi kufanya chochote, akachanganyikiwa. Sue kusikia akaunti imefungiwa Akashtuka unaambiwa. Akamuuliza, hii ina maana gani? Vini akasema, akaunti zangu hazikubali hela ya kampuni kuingia. Sue ya hasira zikamjaa unaambiwa, kama hizi hela ni zake hivi. Vini akasema, nimejua nini kimetokea. Jina la Ana Laura lipo kila sehemu. Wakaondoka kwa hasira na kumfuata Ana Laura. Vini akaingia kwa hasira akasema, kwa nini umefunga akaunti zangu? Ana Laura akamwambia, uko sahihi, ni mimi nimefunga. Vini, nimegundua unaiba hela kwenye kampuni yangu na kwamba hauna uwezo wa kulipa deni lako mwenyewe. Vini akasema, umefanya hivi kwa sababu una uchungu moyoni mwako, sio? Kwa nini sikufikiria hivi kabla? Vini akawa anajilaumu unaambiwa. Ana Laura akawa anafurahi tu. Sue akauliza, Vini, nini kinaendelea, kwamba sitopata au? Yaani Sue akawa anawaza hela tu unaambiwa. Vini akazidi kumlaumu Ana Laura akasema, umefanya haya yote kwa sababu unataka kurudiana na mimi. Kipindi tupo kwenye ndoa haukuwahi kufanya huu ujinga. Ana Laura akamwambia, sihitaji kurudiana na wewe. Unaweza kubaki na huyo mwanamke wako kama unahitaji, ila ukiwa jela, maana huko ndiko unakostahili. Joash akamwambia Vini, na ukiishiwa kila kitu unaenda kumpoteza Sue kwa sababu hata kaa nawe akipata ukweli. Vini akakasirika na kwenda kumkunja Joash unaambiwa, maana akasikia masuala ya kumpoteza mpenzi wake. Akukubali kabisa. Akamwambia, unaongelea nini wewe? Haujui chochote kuhusu sisi. Joash akamwambia, unasemaje? Kwani hakukuambia kwamba tulifunga ndoa na aliniacha kwa sababu alienda kwa mwanaume mwenye hela? Vizuri bwana, nafikiri mwanaume mwenyewe ni wewe, au sio wewe? Kumbe Joash na Sue waliwahi kuwa mume na mke bwana. Vini akachanganyikiwa unaambiwa, akataka hata kulia, akawa anakataa kuwa sio kweli. Sue akamwambia, huo ndio ukweli mtupu. Vini, hivi unafikiri nilikuwa kwako kwa ajili ya mapenzi? Usiwe mjinga hivyo mpenzi, nilivutiwa na wewe kwa sababu ya starehe na bila shaka ni hela. Akamaliza na akamkisi kwa mbali na kuondoka zake. Vini akabaki tu amechanganyikiwa, hata maneno yakampotea mdomoni. Mtoto wa kiume machozi yakamlenga unaambiwa. Ana Laura akamuuliza, ndio hichi ulikuwa unahitaji Vini? Kuishia bila chochote? Yote hayo ambayo ulikuwa unafanya, ulikuwa unajikatia tiketi ya wewe kwenda jela. Hapa ndio akazidi kuchanganyikiwa unaambiwa. Vini akasema, huku ni kutokuelewana tu, usinifanyie hivi, usinipeleke jela. Vini aliongea hayo yote maana alijua anapendwa, kwa hiyo hatoweza kufanya chochote, na alijua huo ndio udhaifu wa Ana Laura. Ana Laura akamwambia, samahani Vini, lakini umechelewa, polisi tayari wapo njiani. Vini akakasirika sana, akasema, utakuja kujutia hili, utajutia usaliti wako. Ana Laura akamwambia, wewe ndiye ulinisaliti mwanzo. Vini akaona hii kesi imeisha kuwa ngumu, asije akakutwa na polisi bure, akaamua aondoke zake. Joash akampongeza sana Ana Laura, akamwambia, hatimaye umeweza kumwambia yule mpuuzi. Ana Laura akasema, nimeweza, oh Mungu wangu, nimeweza Joash. Yaani hadi yeye mwenyewe alikuwa aamini kama kweli ameweza. Yaani kumwambia ukweli unaoumiza mtu unayempenda ni mtiti jamani, asikwambie mtu. Ana Laura akawa anafurahi tu kwamba hatimaye ameweza kutoka nyuma ya Vini. Akamwambia Joash, yote haya ni wewe. Kisha akamkumbatia huku akiwa anaona aibu, yaani kama tayari ameanza kumpenda jamaa hivi. Basi bwana. Joash akamwambia, nafikiri kazi yangu imeisha. Bibie furaha yote ikaanza kuondoka, ila sasa atafanyaje? Alikuwa ni makubaliano. Akachukua pochi na kumpa hela, akamwambia, najua ilikuwa ni deal na unaondoka, na najua tulikubaliana kuwa baada ya hili unaondoka, lakini nilikuwa najiuliza kama ungependa kubaki. Joash akamuuliza, nibaki hapa kwenye kampuni? Hapana, kwa kweli nilikuambia toka mwanzo kwamba huu sio ulimwengu wangu. Ana Laura akamwambia, unaweza kubaki upande wangu, maana Vini ameondoka na tayari nahitaji msaidizi, kwa hiyo unasemaje? Joash akasema, sawa bwana, inahitaji nicheze zaidi ili nipate zaidi, nahitaji kubaki. Basi Ana Laura akafurahi kweli kweli, akamkaribisha na kumkumbatia. Mapenzi na kazi, matokeo yake ndio haya unaambiwa. Na kuacha kazi sio kazi, kupata kazi ndio kazi. Kama namuona Vini akitoka huko jela mwe. Naitwa Kapelekeshi, ila hata mimi sijui napelekesha nini. Tukutane video inayofuata. Usisahau kulike, kucomment kwamba umeionaje hii recap.